Afisa ardhi atafutie futi tupime zile mita ambazo zinatakiwa za barabara ya mtaa ili tuone mazao yako umepanda barabarani au sio barabarani, ili tuende haki bin haki, si ndio mamangu? Ndio maana tumekuheshimu, tumekufuata.
Ndio.
Tumetoka kule, umekuja ofisini mara ngapi wewe?
Nimekuja mara tatu.
Umekuja ofisini kwetu mara tatu. Wamekuja watendaji wa kata, mitaa, wote wataki. Unataka sisi ndio tuje tuone. Na mimi leo nimekuja. Nimekuja kufanyaje? Kuona. Kwa kuona kwangu tu hapa ni barabarani.
Asante basi.
Kwa kuona kwangu, lakini kwa hekima tu ya kikawaida kibinadamu, kama majirani zako wote wanakwambia hichi unawakatalia, utaishi vipi nao mama?
Hivi naomba kuuliza ya kwamba umeona ile nyumba upala yule mtu.
Achana na ile nyumba, tuko hapa.
Ehe, ehe,
Ile si yani ule sio mfano wako. Tuko hapa tulipo
kwa sababu hao si ndio walituuzia, ambapo hapa niliposimama hivi si mwisho, umeona? Sasa ya kwamba huku nilipokuwa nimeotesha, kwa hiyo ni barabarani. Ile nyumba ya yule mtu inavunjwa au hicho kibanda cha huyo mtu kinatolewa?
Kimsingi tumesikia mita za barabara ya mtaa. Maana kama wanakuja ku
Mimi nakuomba hivi.
Ndio mama.
Ile nyumba ya yule mtu ambayo iko ukisimama iko hapa, si ndio? Bati la yule mtu.
Tusikilizane jamani, kikao ni huku.
Ndio.
Bati la yule mtu siliko hivi, nao ndio walituuzia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi huku nilikokuwa nalima hivi, nilisema endapo nitapata hela naweza nikatoboa nini, nitoboe hapo kama kabaraza kadogo hapo kwa ajili ya kupata riziki, kwa sababu huku sio barabarani, kwa vile iko hivi. Sasa barabara, ebu apime kutoka hapo mpaka kule, si barabara ambayo ni kubwa, kwa sababu sisi tulivyoikuta barabara. Sasa kama utaniambia mpaka huku ukutani ni barabara, hapo inakuwaje? Kwa sababu tuangalie na sisi ya kwamba kwa sababu ni mtu amenunua kwa futi.
Umenunua kwa futi. Wakati unapima kwenye futi barabara walikwambia ni futi ngapi?
Tulikuwa hatuna
Malizo ilikuwa mna
tulikuwa hakuna barabara enzi hizo.
Sasa afu babangu je, wewe ndo naye wachanganya. Kwa sababu wewe umekubali.
sasa.
Huku mama hataki ndio. Umesikia umesema hapa ndugu zako.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie ndugu yangu. Huku nilikubali kwamba atoe. Nani diwani akaniambia nitoe ile fence hapo. Sawa. Ndio itakuwa ni mwisho. Diwani ndi sawa. Mzee diwani.
Tuendelee.
Wewe unaniambia tukisha toka kule tutoe ile fence hapo.
Ndio.
Lakini nikamwambia kama ni hivyo tutatoa. Sasa huyu bwana mwenyekiti alipokuja ndio akaanza kufeka kule, akaja kuingia ng'ambo. Sasa mimi sikuelewa kwamba hii migomba iko tena barabarani au ni ile fence tu ilikuwa
Naona hizi nyumba hapa, hizi nyumba mbili kwa hapa hivi, yaani ndio hizi nyumba hizi hapa,
Hizo mbili hapo.
hizo mbili hapa ndio ilikuwa mwisho.
Ndio ilikuwa mwisho. Kwa hiyo eneo lake ilikuwa naenda sawa sawa na hizo nyumba hapo.
Sasa muangalie saa wenyewe kama inaenda hivi.
Yaani hamna shida mamangu. Tutatatua tu. Wala usio na shida. Tulitaka tu tupate uhalisia wa aliyeuza. Wewe si ndio uliyeuza na unasema kwamba mwisho ilikuwa ni sambamba na hizo nyumba.
Ndio.
Ina maana huku sio sehemu yake.
Ndio.
Hata kama sio barabara maana sio sehemu yake. Maana atakuwa aishie sawa sawa na hizo nyumba kwa maelezo yako.
Ingelinganisha zote ziwe sawa. Kwa saa kuku yes.
Mlinganisho zote ziwe sawa. Mama huyu ndiye aliyekuuzia au huyu ni mwingine?
Ndio.
Ndiye aliyekuuzia. Anachokisema ni kweli? Kwamba wakati anakuuzia alikuonyesha mpaka ni hizo nyumba?
Hapana. Umemwona yule binti ambaye yuko pale mlangoni?
Achana na kule, huyu ndiye aliyeuza.
Ndio alituuzia. Na walikuwa na huyo mtoto wake ambaye wa nyumba ile pale, si ndio? Alivyotuuzia mpaka ulikuwa huko. Nikasema ya kwamba hapa
Fatuma, ongea ukweli, ni harisi.
Mama subiri
sije
Ngoja.
kwanza, subiri kwanza, usiende.
Hii ni harisi, tusifanye hivyo. Ongea ukweli.
We mama, kwa nini sasa wewe unaongea huyu aliyekuuzia anasema yeye aliuza mwisho kwenye hizo nyumba usawa.
Ukweli tu, hivi vitu ni vitu vya ajabu vinapita jamani.
nyumba ni wazi.
Wewe unasema tena unamwongelea yule, yule hajakuuzia.
yani
Samahani, acha na mambo ya yani. Huyu mama anasema mwisho ilikuwa ni hapo.
Ngoja niwaambie.
Subiri kwanza. Mama sasa mwisho ilikuwa ni hizo nyumba hapo.
sio
Mpaka yeye aliyekuuzia anakuambia ongea ukweli. Ujioni kama
kulikuwa hamna nyumba mheshimiwa, nikwambie.
Wewe ongea tu ukweli jinsi
Ukweli ndio hivyo.
huyu unamsikia aliyekuuzia.
kweli babangu, nasema ukweli.
Ukweli ndio hivyo.
Na ukweli ni mpesi wa Mungu.
Mheshimiwa, samahani kidogo niongezee hapo.
Mwisho pimeni kwa hiyo nyumba hapo, hiyo nyumba mnazoziona hivyo ndio mwisho niliacha ukuta wa nyumba.
Umeona muuzaji anasema hivyo, wewe unasema tofauti.
Sio.
Mimi siwezi.
Asante mama.
Hamna shida.
Mama, Mama yangu, umetusaidia sana, njoo.
Zilikuwepo. Hizo nyumba zilikuwepo.
Usikae mbali na sisi. Eh?
Nyumba zilikuwa hazipo, kulikuwa hamna
Yaani nyumba zilikuwepo.
Baba wewe subiri kwanza.
kitu, ni miti ilikuwa huku barabarani.
Mama kamili. Sema ukweli. Hiyo nyumba ilikuwepo.
Haya, sasa tunaenda hapa, tulikuwa tunataka tuelewana kijamii, si ndio eh?
Basi imeisha hiyo.
Tunaelewana kijamii.
Eh baba.
Sasa kijamii tukishindwa tunakuja kisheria. Sheria inataka mita ngapi?
Sheria.
Ndio nakoelekea. Sheria ikishasema mita 10 kwenda mbele, mimi nitamwambia bwana apime mita 10. Sawa, akishapima, wewe swala yule yupo barabarani haikuhusu kwa sababu yule akija kubomolewa tutahesabu tu 10 hizo, si ndio? Kwa mimi twende kabla kwenda kisheria, twende kijamii. Kijamii ni manake mahusiano yako na hao wanaokuzunguka. Hiyo ndio kijamii.
Hamna shida.
Kwamba tuamue, sikia babangu na mama, tuamue kwa kuzingatia mahusiano yenu nyie mnaoishi hapa.
Sawa.
Walio wengi hao wote wanaoishi hapa wanasema hiki sio sawa. Hapo hatujaenda kwenye sheria. Kwa sababu tukishindwa kijamii hivi tutaenda kwenye sheria sasa. Tukienda kwenye sheria tunatafuta tu mita zetu za barabara ya mtaa, tukishazipata hoja yako kwamba yule naye haihusiki. Huu ni wakati wa kusolve tatizo lako. Ikitakapofika la kwake tutalisolve.
Na yeye aanze.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa unataka kijamii au kisheria?
Tumalize tu.
Kijamii ni nzuri zaidi. Kijamii kwa sababu ya mahusiano yako wewe na hao majirani zako ndio nzuri.
Tumalize.
Sasa kijamii hawa majirani zako wanasema ulipopanda hizi mboga na mgomba ni barabarani na sio sawa, na mkakubaliana kwamba utazitoa mwenyewe.
Hamna shida.
Sasa mimi hapa nakuomba mama yangu, hii ni ombi, kama ambavyo mlikubaliana kwamba uzitoe, na kuomba usipande tena, usipande tena, kwa sababu barabara hii sio kwa maslahi ya mtu mmoja hapa.
Sawa, sitapanda.
Sio diwani mwenyewe kakwambia hii barabara ni kwa maslahi ya watu wote wa mtaa huu. Ikitokea moto huko, magari ya zima moto yanapita hapa na ni makubwa. Sasa wewe una mboga barabarani. Lakini kingine mama, ukipanda mboga barabarani alafu majirani zako wote wanakupinga, hivi huoni hata siku moja anaweza kapata wazima akanyunyizia hata sumu kwenye hizo mboga usiku umelala?
Hiyo nimeona.
Sasa ni mahusiano, ndio maana nikasema tuamue kijamii.
Hiyo nimeona, lakini ya kwamba naomba hivi. Hamna shida, sitapanda kitu, si ndio? Sitapanda kitu.
Usipande, ndio
Sitapanda kitu. Lakini eneo langu silipo.
sawa tu, kama unaona ni eneo lako, kama unaona ni eneo lako, siku utakapotaka kujenga ndio sasa.
Hamna shida. Hamna shida.
Maana uzuri utaratibu wa kujenga si upo, ukitaka kujenga watakuja wenyewe wahusika wanakupimia, okay, unataka kuongeza ukuta, basi utaratibu barabara ya mtaa mita kadhaa tunakupimia, sasa jenga kuanzia hapa kwenda mbele, ndio utaratibu. Lakini kwa
Na ndio hiyo nilikuwa nawaomba.
sasa ukipanda mboga hizi na migomba unawakwaza kwanza majirani zako wenyewe, wanaona kabisa kwamba hii anatuletea shida. Na mimi nimekupa mfano, wewe umepanda hapa, yule naye akapanda tena pale, kutakuwa kuna barabara hata ya dharura kweli mama? Hata ng'ombe apiti. Sasa mama, haya mambo tunamaliza kwa mahusiano. Usikubali hao majirani zako wote waanze kukuchukia wewe mama, utaishije hapa? Kesho na kesho kutwa unahitaji
Sasa
0754
msaada, ndo hao hao unaoishi nao.
hiyo hamna shida. Ila nilikuwa naomba hivi, huku walikotoa hivi, ili kama kuna uwezekano, ili niweze kuweka ukuta.
0754 43
Sasa ukitaka kuweka ukuta, unamwona huyu?
20
Huyu ni afisa ardhi. Nimetoka naye jiji, halmashauri ya jiji.
86.
Ndio maana nimekuja, ndio maana nikakwambia hivi, tumalize kijamii au
Sina
Sawa.
kisheria.
kwa sababu naniogopesha.
Kama tungeenda kwenye babangu, naomba nimalize hapa nyie kwanza. Kama tukienda kisheria ndo namkabidhi sasa huyu afisa ardhi. Afisa ardhi nipimie upano unaotakiwa hapo kisheria. Lakini kabla ya kwenda kisheria nikasema tumalize kijamii ili uwe na mahusiano mazuri na wenzio, si ndio?
Sawa, hamna shida.
Sasa hivyo hivyo ukitaka kuongeza ujenzi, huyu ni afisa ardhi, utaenda pale jiji wakupe kibali cha ujenzi, watakuja kujua sehemu gani unataka kujenga. Kabla hujajenga watakuruhusu kwamba hapa ni sawa. Unaona nguzo ya TANESCO yenyewe unaona ilipo. Kwanza nguzo ya TANESCO haitakiwi kuwa kwenye eneo la mtu. Kwa hiyo pale ilipo nguzo ya TANESCO, wewe ukisema hadi eneo hili lako, maana yake nguzo ya TANESCO iko ndani ya eneo la mtu, kitu ambacho sio sawa.
Nitarudi.
Ehe, kwa hiyo ukitaka kujenga watakuja watu ardhi kukupimia kwamba jenga kuanzia hapa au kuanzia hapa, wao ndo wanaamua. Ila kwa sasa kwa mahusiano yako wewe na ndugu zako, majirani zako, usilime hapa, kwa mahusiano tu.
Silimi.
Haya mama, tumemaliza.
Silimi, ila naomba hivi. Kuna kule kwenye zile ngazi, naomba ya kwamba nilikuwa nimeweka udongo kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko, si ndio?
Ndio. Hamna shida.
Kwa hiyo Kwa hiyo jinsi zile ngazi zilivyo vile, nitaweka udongo ili kuzuia momonyoko, lakini kitu sitaweza kuotesha, kwa maana mtu akishakuwa na roho mbaya anaweza kuja kuleta shida.
Sasa umenielewa. Sasa mnasikia jamani, nyie majirani.
Ehe, kuleta shida.
Sasa tunamaliza. Tunasema kazi na utu, si ndio? Kazi na nini? Kazi na ehe, tusonge mbele, kazi na utu. Sasa kwenye kazi na utu, huyu mama anasema hatolima. Na mimi nimempa hatari za kulima wakati akubaliane na wenzie. Kwa hiyo na yeye ameiona. Sasa hatolima, ila pale kwenye baraza lake atajaza nini? Udongo ili pasimomonyoke. Sasa kazi na utu tunakubaliana naye kwamba huo ndio utu, kwa sababu ametumia pale pesa kaweka pale, kaweka tiles. Aweke udongo pasimomonyoke. Hiyo ni sahihi. Si mnakubaliana nayo jamani? Lakini hili la kulima kakiri mwenyewe hato lima, kwa sababu ukilima na uelewani na wenzio wanaweza kukufanyia hata kitu kibaya.
Ni kweli.
Hata usiku anaweza kaja kafyeka, unaamka asubuhi na kukuta kweupe. Si hawakuungi mkono?
Hamna shida.
Umeelewa mamangu?
Nimeona.
Haya. Nadhani kesi tumemaliza hii.
Sema kwa mkuu, mkuu ni huyo hapa.
Ehe, mama balozi.
Sema balozi, mjumbe,
Kwamba hizo ngazi zenyewe ni za kutoa, ziko
ziko barabarani,
Sasa ni sawa, sawa.
barabarani. Kwa hiyo akijaza udongo baba, akijaza udongo bado anatupunguzia, bado anatuchukua.
bado atachukua. Yaani mkuu,
Sikiliza kwanza mama. Nimeanza kwa kusema kazi na nini?
Na utu, na utu.
Kazi na nini? Wewe akiweka udongo pale baraza lisimomonyoke, wewe unapata hasara, si bado unapita? Ila akipanda mboga ukataka kupita na gari ya mzigo hutoweza kwa sababu utakanyaga mboga zake, lakini akiweka udongo unapita tu mamangu. Ndio utu wenyewe huo.
Aha. Aha.
Sasa ukitaka tena abomoe pale unakuwa umeondoa utu.
Ah, basi ataweka tu slope iwe iwe slope moja kwa moja.
Hivyo hivyo. Yes, zile ngazi zinakukera.
Ah, yani ilingane vile. Naona zimezidi.
Sasa hamna shida. Kwenye hii mboga na mazao, kwa nini tumesema asilime? Kwa sababu gari hata ikipita zile vumbi, unajua sasa hivi kwa sababu mvua inanyesha, lakini kama kipindi cha vumbi, ina maana vumbi yote na mtu
Si unaona juzi tuliondoa yale mawe, lakini unaona kayarudisha tena huku barabarani yale mawe.
sasa mawe asiweke mama, mawe usiweke mawe, ukiweka watu wanaweza wakashindwa kupita.
Tuliyaondoka.
Mimi naongelea hapa kwenye nani, kwenye ngazi hapa unaweza ukajaza tu udongo wako vizuri, lakini mawe na nini usiweke, kwa sababu ukiweka manake tafsiri yake unazuia watu wasipite
Siweke.
Nitajaza tu udongo huku ili nani kwenye hizo nguzo kusimomonyoke.
pembeni ili simomonyoke. Ndio kazi na utu hiyo.
Hamna shida.
Tumemaliza, tumeelewana? Umeridhika?
Hamna shida.
Mume wako yuko? Baba yuko wapi? Baba, si tumeelewana? Wewe una shida. Shida iko wapi?
Kila siku kikao hapa, yaani nimeshachoka.
tumeshaelewa mkuu, mkuu tumeshaelewa.
Haya. Jacob Julius, katibu tawala wa wilaya ya Arusha, msaidizi wa mkuu wa wilaya au mtendaji mkuu wa mkuu wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Sasa nilipokea kesi ama malalamiko kutoka kwa mama hapa jirani yenu. Alikuja ofisini pale akalalamika kwamba bwana, mimi nimelima mazao yangu lakini yamefyekwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, si ndio mama? Sasa alivyolalamika, unajua sisi akilalamikiwa kiongozi unaogopa kidogo. Sasa mwenyekiti anatakiwa kutusaidia kutatua kero za wananchi, ndiye ameleta kero tena. Kwa hiyo nikamwita mtendaji wa mtaa na wakata na afisa tarafa wa tarafa hii, leo hayupo hapa. Nikamwambia waje tena upya waangalie mazao ya mama ambayo yamefanywaje, yamefyekwa. Walivyokuja, huyu mama kwanza alitoa sharti kwamba wakati wanakuja yule mwenyekiti yeye asije. Na mimi nikakubaliana naye kwa sababu inawezekana amwamini tena yule. Na mimi nikakubaliana, nikaona ni kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo nikasema wanavyokuja mtendaji, watendaji wetu wale wa serikali, yule mwenyekiti yeye asiwepo. Kwa hiyo wakaja wakafanya, lakini niliwaagiza wapime pia urefu wa barabara, upana wa barabara inayotakiwa kwa mujibu wa sheria, zile mita 10 sijui 4 za uchochoroni na 10 za mtaa. Kwa hiyo walivyokuja wakaangalia, wakapima, wakakubaliana na wakasaini na muhtasari huu hapa. Huu ni muhtasari wa kikao wa makubaliano yao ya siku hiyo. Na huu muhtasari una hadi mashahidi ambao ni majirani wamesaini hapa. Mama akarudi tena ofisini juzi akawa analalamika kwamba bwana, wamenionea, naomba wewe uende ukaone. Sasa juzi tulikuwa tuna ugeni, kwa hiyo nikashindwa. Lakini leo alikuja tena asubuhi. Wakati anakuja asubuhi tayari nishapokea taarifa pia kutoka kwa mtendaji wetu wa kata kwamba mume wake, yani mume wa mama, alikubaliana na haya maelekezo na wakasaini. Sasa nikapata changamoto, kama baba anakubali mama anakataa, hii kesi imekaaje?
Ikabidi niwaite wote pamoja na mme wake. Nikawakutanisha, sasa twendeni site. Ndo na mimi nimekuja. Kwa hiyo nimekuja na mimi nione uhalisia ukoje. Lakini nilivyoona tu kwenye uhalisia katika hali tu ya kawaida, achilia mbali sheria, si barabara na nini, katika hali ya kawaida akipanda mazao, kwa sababu tunategemea yawe ni vyakula ambao watu wale. Akipanda hapa, na kwa sababu hii ni barabara, hata vumbi kipindi ambacho hamna mvua, hata vumbi itaharibu haya mazao. Lakini ukienda upande wa pili, majirani wote hao wanasema kwamba mama hapa alipopanda ni barabarani na hawakubaliani naye. Sasa ukishaona wenzako ambao unaishi nao sehemu moja wanakataa jambo, hekima ni kukubaliana nao, kwa sababu wanaweza kufanya mambo mawili. Unaweza ukafanya ukapata shida wasishirikiane na wewe, au wanaweza kaamua kwa makusudi kukukomoa, yani wakukomesha. Sasa tukawa tuna maamuzi mawili hapa ya kufanya. Aidha tufanye maamuzi ya kijamii, yani ya yeye ya kumfanya awe na mahusiano mazuri na majirani zake, au tuamue kwa mujibu wa sheria. Bahati nzuri ameridhia tuamue kwa kijamii. Maana kwa mujibu wa sheria tungemwambia tu afisa ardhi tupimie upana wa barabara ya mtaa. Tunakuwa tumemuondoa kabisa kwenye utaratibu. Kwa mujibu wa sheria manake ni halali kabisa. Lakini kabla ya kufika kwenye sheria, maana unapokuja kwenye sheria manake mmeshindwana kuelewana kijamii. Kwa mama amekubali tukaelewana kijamii kwamba sasa hatolima hapa ili majirani zake na yeye wawe na mahusiano mazuri. Jamani, haya ni maisha, tunategemeana, si ndio? Leo akipata shida humu ndani afu nyie hamuelewani naye ndo majirani zake, nani anamsaidia? Kwa hiyo tumekubaliana hivyo, mama ameridhia mwenyewe na mume wake huyo hapo, yeye amesema yeye hana shida kabisa. Kwa hiyo shida inaonekana ilikuwa kwa mama yangu, na mama yangu nimemsii asilime. Lakini mama ameomba kwenye kibaraza chake ajaze udongo ili kuondoa mmomonyoko. Na sisi tunafuata kauli ya kiongozi wetu mkuu wa nchi, kazi na utu. Kwenye utu ndo tunaangalia pale ametumia gharama kutengeneza baraza yake nzuri. Sasa kwa nini tumwadhibu kwa kuruhusu mmomonyoko kwenye ile baraza? Basi ajaze tu udongo, kwa sababu udongo akijaza hapo haitatukataza sisi kupita. Lakini akilima, maanake ukipita na lori kubwa inabidi uwe ubane upande wa kule, usikanyage nini mazao yake. Sasa ile sio nzuri. Lakini udongo haitukeri, kwa sababu udongo ukiwepo hapo, hata akiweza aweke hata nini zege, atakuwa ametusaidia, hata akiweka zege kabisa, si ndio jamani? Kwa hiyo ndo baba anacheka. Kwa hiyo nimeona ni summarize hivyo ili wote tuwe na uelewa pamoja. Kwa leo tunamaliza kwamba mgogoro huu sasa tumeufunga. Na sitegemee tena kumuona mama anahangaika tena kutoka huku umbali wote kuja kwa DC kule. Kule ni mbali jamani. Si ndio eh? Na viongozi wangu ni Mheshimiwa Diwani, na wewe tusaidie. Ukiona changamoto za namna hii unafanya intervention mapema.
Naitwa Muhsin Ramadhani Juma, diwani wa kata ya Sokoni Wani. Leo tulikuja kwenye mgogoro wa mama yetu hapa wa barabara, mgogoro ambao umechukua muda mrefu. Lakini naona leo Mheshimiwa Dasi kwa uwezo wa Mungu ametusaidia sana. Dasi amepambana, mgogoro umeisha. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, lakini tunamshukuru sana Dasi kwa sababu ameonyesha pia ana uwezo wa kuwa mkuu wa wilaya kamili. Yaani huyu Dasi ana uwezo kabisa wa kupewa wilaya na akaiongoza. Huu mgogoro hapo umechukua zaidi ya miaka si takriban 4. Yaani ni kwamba mama ameweka mboga barabarani, majirani wanasema mboga hizi ziko barabarani. Serikali ya kata tumekuja, mtaa tumekuja, tumeshindwa. Lakini leo Mheshimiwa Dasi amelimaliza, tunamshukuru Mungu na Mungu amtunze. Ni mama alipoteza imani na balozi, alipoteza imani na mwenyekiti wa mtaa, alipoteza imani na wajumbe wa serikali ya mtaa, akapoteza imani na mtendaji wa mtaa, akapoteza imani na mwenyekiti mtendaji wa kata, akapoteza imani na diwani wa kata. Kwa hiyo sisi tuna utaratibu kwenye kero za wananchi. Ukienda diwani kuamua, ikionekana mwananchi amepoteza imani, tunatoa ruksa aende ngazi zinazofuata ili aweze kusaidika. Kwa hiyo mama hakuwa mkaidi, isipokuwa alikuwa anafuata ngazi za kisheria za kusaidiwa. Kwa hiyo alipoteza imani kuanzia step ya kwanza, ameenda kupata haki yake kwenye ngazi za juu. Mahusiano ni mazuri, mimi ni diwani, nisipige shoti. Ana mahusiano mazuri, ana mahusiano mazuri. Ngoja namalizia. Ana mahusiano mazuri, naomba niongee, mimi ndo naongea. Ana mahusiano mazuri ambayo hayajafika 100%. Yaani nilisema ana mahusiano mazuri ya 25% na wananchi. Nadhani mwandishi wewe umenielewa, na hata atakayeangalia clip kanielewa. Kwenye 100% za mahusiano na jamii, yeye ana 25%. Kwa hiyo lakini ana mahusiano.
Yaani haiko kwenye sifuri kabisa. Wito wangu mimi kwenye jamii yangu hii, ndugu yangu Kusaga, mimi naishi huku na hawa watu unavyoona. Yenyewe nimeshakula wali pale wa 1500, maisha yameshasogea. Hapa saizi na ngoja kambale wakaangwe pale wa 3000 wawili. Niende nyumbani na vinyanya na vingogwe, maisha yaendelee. Wito wangu mimi kwa hii jamii, tupendane tu kwa sababu sisi tunaishi huku wote, kiwango chetu cha kipato ni kimoja. Mimi na wananchi wangu wote viwango vyetu ni vimoja. Mimi nalipo 200,000 na laki, juzi wamepandisha imefika 350,000. Na maana kwa siku ni karibu shilingi 10,000. Kwa hiyo ni hela ambayo ni ya kawaida ambayo pia wananchi wangu wanayo. Wito wetu mkubwa sana kwa serikali, waendelee kutoka maofisini waje site, kwa sababu ila leo limeonyesha impact kubwa kwenye jamii. Mkuu ametoka ofisini amekuja site, jambo limekaa sawa. Pia DAS ametumia hekima na jambo limekaa vizuri. Mimi nitoe wito tu pia kwa majirani hapa, tupendane kwa sababu maisha yenyewe ya duniani ni mafupi. Kwa hiyo hivyo.
Yaani tatizo ilikuwa sisi, mfano kama alivyootesha otesha mboga zake hapo. Ukifuga kuku, kuku akitoka hapo anawekewa sumu wanakufa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tufugi kuku, lakini kwa sasa tunashukuru mabanda tunaenda kuyafufua, kuku tunafuga. Anatutishia maisha sana, tunaogopa kwa kweli.
Tuambie anatuua tukifanya chochote kwenye mali yake anatuua. Ameniulia kuku zangu, nikamwambia hivi, mimi kama mimi nitachukulia sheria. Sheria hii hapa imenisaidia. Kwa sasa hivi nafuga kuku na agiza Singida, nafuga bila shida ya aina yoyote. Sasa na yeye ashaona moto umewaka, anatakiwa uzime, wapendane na majirani. Tuishi kwa amani. Nikiwa sina naweza nikamwambia sina. Sasa hivi ametufungia hata maji mtaa mzima hachoti maji pale. Kwa sababu hii kulima barabarani. Sasa unalima barabarani nasaidia nini? Pakulima pako wengi huko, aenda hata Ngarenaro. Nimemaliza kusaga.
Hichi tumefurahi sana kwa kilichojitokeza. Angalau kidogo tutakuwa na amani sasa hivi. Anaweza kupunguza ukali huu wa watoto nini kuku nini. Chanzo kilikuwa ni kwamba ni shambani kwake. Hata mtoto akicheza hapo anasema ni kwake na huku ni barabara ya mtaa. Kuku zilikuwa inawekwa sumu na bakuli, anaweka hapo chini ya hivyo vitu vyake sasa alivyolima hizo mboga zake. Kuku akija kidonoa pale anakufa. Hatufugi kuku tena. Hata watoto tunawalinda. Hatuoni makazini kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo nawashauri majirani, ache tu roho mbaya, tuwe kitu kimoja, tupendane. Hata ikihusu haya maji afungulie tu watoto tu tunachota, ni maji ya kisima ambayo hayakatiki. Masaa 24 yenyewe anatoka. Hamna tena. Kuanzia hapo pamelimwa, akawa ametufungia.
Mwanzo ilikuwa mama anatutesa sana, mara tukifungulia kuku, mara watoto akaenda kukanyaga mboga. Wanasema mama msikanyage hapo. Yaani mambo ni mengi. Anajua mwenyewe anatoa hapo kupata kiburi. Alikuwa anamtishia hadi mwenyekiti. Hadi balozi. Walikuwa wanabishana sana mambo ya huko serikalini. Na anachokiringia kwa sababu yani anajiamini kutokana na nini? Anaamini mambo yake anayoyafanya. Kwa anaona kwamba hamna yoyote yule atakayemfanya chochote kwa sababu yeye anajiamini. Na sisi pia wananchi tunaogopa. Sio wenzetu hatujasindikwa huko kwetu. Yaani ndo tunashindwa kabisa kufuga kuku, maana kuku si wanatembea, wanahitaji kutembea ili ndo wazaliane. Kwa sababu unakuta tunashindwa kuachia kuku zetu, maana kuku si wanatembea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo tukiwaachia ndo kama hivyo, anawawekea kuku sumu wanakufa.
Naitwa Endavukai Daudi Laiza, balozi 2085. Hii jambo limeanza kuanzia 2024. Mwenyekiti akaleta barua kawaita hawa familia ya kesi. Tumekaa kikao na wananchi hapa hapa. Akaambia bwana, tunaomba kwamba hii shamba uliootesha barabarani tunaomba utoe. Sasa mwanaume baba akaenda hospitali, akaenda akasaini, akasema kwamba nitaondoa. Badala kuondoa ameongeza mgomba. Hasa alivyoongeza mgomba hali ikawa ni mbaya. Kuku akiingia pale barabarani, kuku akiingia pale anakufa. Kuku amemaliza, watu hawafugi, hatuna kuku kweli. Hawafugi ya nini? Haya, hivyo hivyo tukakaa tukakaa tukakaa. Mimea inaendelea mpaka ameotesha mihogo. Mihogo ilikuwa imekuwa mikubwa kweli, ambayo mpaka sasa ingekaa na hii mvua ingefunga barabara. Haya ndio nani diwani akapata malalamiko. Diwani akamfuata, kaingia mpaka ndani, akamuita huyo baba, wakatoka pale nje. Baba akamwambia naomba hii vitu ondoa. Ilikuwa ni bila shaka kwenye Januari.
Ilikuwa siku hiyo ilikuwa ni Ijumaa, akamwambia mpaka Jumatatu nje nikute hivi vitu vimetoka. Sasa ikawa bahati mbaya au bahati nzuri, hiyo wiki ndio Makonda amekuja hapa Lebolosi. Ikawa diwani hajashindwa kufanyaje kufuatilia. Tukakaa tukakaa tukakaa, mimea inaendelea kuzidi. Sasa ndio mwenyekiti, diwani akamwambia kama umeshindwa niambie. Mwenyekiti akamwambia sijashindwa. Leo leo naenda kufanyia nini? Akaenda kufanyia kazi. Ndio tukaita jeshi, tukafanya kazi ya ziada, hakuna malipo, lakini tumejitolea. Jumamosi ilikuwa tuingie, tung'oe mpaka na hiyo shina ya migomba, na hiyo mpaka maboga iliyoota, kila kitu tusafishe barabara. Maana kila mtu akilima, hiyo barabara itatokea. Kila mtu akilima upande wake hivyo hivyo. Kuna barabara tena? Basi na huyu mama ni kisiki cha mpingo. Ameenda kila mahali, kila mahali hajaridhika. Hasa bado ataenda kwa mkuu wa wilaya. Pengine ataenda mgoja sasa nani? Ataenda kwa nani? Kwa Nchimbi. Ataenda kwa Nchimbi. Sasa ataenda kwa Nchimbi. Naona bado hajaridhika. Bado. Lakini tunaona tumemali kama linalo mengi aende mbele ya safari. Ushauri akae vizuri na majirani. Akae vizuri na majirani jamani. Balozi na miaka 3 hatuongei naye. Nikiangalia kosa hakuna. Kisa balozi jirani tu naye anasema amenunua pale kwa balozi wanamsosa. Sasa balozi akinituma inakuwa ni kosa, niambia kwamba nisifike kwa huyu mama, akimnyanyasa aendelee kumnyanyasa akose mtu akumfanyeje wa kumtuma. Ushauri wala sio yeye tu, ni wote majirani tunavyokaa, tusiangalie kabila, tusiangalie dini, tupendane. Tusiangalie ukabila wala dini ya mtu wala chama cha mtu. Hapa tuko na Chadema, tuko na nani, lakini tuko kitu hiki kimoja. Tusibaguane. Kwa nini hivi yeye akilima na mimi nikilima, hiyo barabara itatokea tena? Kwa nini? Kaa kushoto.
Nafuga bata, nafuga kuku. Kuku wangu akawa alikuwa nimemwachia. Kweli jogoo wangu kweli ni mtundu na ni mchoro, yaani ni mtundu mtundu hapa. Yaani kama mlinzi wa hiyo nyumba. Ukiingia kwangu yeye ndo anakudonoa. Sasa kama amemshikaga kama kikaga huko ndani, mimi nikajua kapotea. Siku na siku ndo mtu wa barabara mtaa wa pili ndo akaniambia unajua fulani alishikaga jogoo wako. Nikamfuata. Kumfuata ndo akaniambia hivi na nini na kuku wako huyu hapa mchukue mnini muweke. Ndani ya siku mbili tatu nakuja tena nakuta ile kuku hayupo. Kapotea. Bwanangu akasema achana naye tu, kama sio riski sio riski, kama ameamua kumchukua tena acha iende. Isitoshe hapo kwenye mpaka kazidi kwenye eneo la mamko wangu hilo, kazidisha kajenga ukuta wake. Akiambiwa bomoe hataki. Alomwombea ni jirani yake wa pembeni, ndo akasema mpe tu hizi mita 3 ajenge ukuta anaotaka, sababu anang'ang'aniaga sana ardhi za watu. Ni muda mrefu tumepelekana kwa balozi, kwa mwenyekiti, paka barua, akasema hamna mtoto wa kunifanya chochote hapa. Mamko wangu akamwambia hivi, mimi ni Mnyeramba, nimeaga na wewe utakuwa umeaga kwenu. Hebu jaribu. Ushanitikisaga sana kipindi cha nyuma tumenunua huyu anaitwa Makamili, kwa Makamili tushatikisana sana kwenye maeneo mipaka haya. Hebu jaribu tena kama ulivyoanza mwanzo. Inaweza kuwa sababu mtu kashabishana na mwenyekiti hadi kumtukana mwenyekiti, na sio mwenyekiti tu, hadi balozi anatukana. Isitoshe hadi majirani. Yaani hakuna mtu wa kumfanya kitu chochote. Yaani kwamba kuna mtu yaani mtu paka anajiamini kwenye serikali. Kitu inatoa neno serikali. Ujue kuna kitu chake cha ziada anacho yeye mwenyewe anachokijua kwenye roho yake, kwenye nafsi yake na nyumba yake.
Nimeona ya kwamba jinsi wanavyopendeleana, mimi nikasema Mungu ataona, kwa sababu ya kwamba nikiendelea kulumbana, nalumbania nini sasa? Na wao wenyewe wamependeleana, viongozi wanapendeleana wenyewe kwa wenyewe. Ndio.
Gomba hivi ulikuwa umepanda barabarani?
Hapana, sio kweli. Nimepanda kwenye eneo langu. Wewe mwenyewe si umeona?
Ukubwa kwenda barabara unapaswa uache mita ngapi?
Hii barabara yetu haijapimwa. Haijapimwa siku zote.
Lakini unasema pia unawekea kuku zao sumu na nini zinakufa na hata watu hawafugi tena kuku kwa sababu hiyo.
Ni uongo kabisa. Ni uongo kabisa kabisa kabisa. Mimi sijawahi. Mimi ni Mkristo. Siwezi kufanya kitu cha design hiyo. Na hapa niko tangu 92 ile. Kwa kweli sijawahi.
Na uhusiano wako na majirani ukoje? Kwa sababu kila mtu ni kama amekukataa mbele ya kiongozi hivi kwamba mahusiano yako hayako vizuri.
Unajua hapa pako ya kwamba Huyu balozi, hao mabalozi, balozi kuna balozi wa hapa kwetu ambapo nilimkataza ya kwamba asije hapa kabisa kwa sababu nafanyaga ka biashara hapa. Kwa hiyo huwa hapo alikuwa ya kwamba ana tuseme ana nani wateja, anawakaripia wateja na kutaka ya kwamba mteja anasema amesema vitu vya uongo, mara amesema hivi, anampeleka kwa mwenyekiti. Sasa naye anatozwa hela. Basi kwa hiyo mimi sina shida na jirani yoyote wala na mtu yeyote, sina shida.
Hauleni na balozi, hauleni na mwenyekiti, mpaka wanasema unamrushia tu maneno mwenyekiti. Labda sasa huo ujasiri wa kutoheshimu serikali ndio watu wana mashaka nao kwamba unajiamini sana.
Hata siku moja. Wala sina hiyo. Mimi ni mimi na shughuli zangu tu, nafanya shughuli zangu, sina shida na mtu. Kuna kile ambapo kiko ya kwamba ni kuna watu ambao wana wivu wa kimaendeleo, ndio inaleta shida hapa kwangu, ndio nimeona hiyo kitu.
Kwamba yani uwivu wa maendeleo una mali nyingi ama nini?
Hapana, sio mali hata. Mtu unafanya shughuli zako, huna time na watu. Za saa hizi nzuri. Ukiona mtu kama ana shida na wewe, tunasaidiana basi. Kwa hiyo mimi sina shida na mtu.
Nasema labda mama ni mshirikina huyu, mchawi.
Wala hamna kitu cha design hiyo kabisa.
Yani level yako ya kujiamini, kwa nini unajiamini kiasi hicho? Wanasema hivyo. Yani unajiamini sana kupitiliza mpaka viongozi wa serikali hivi huwaheshimu.
Mimi siwaheshimu. Baba, hata siku moja mimi tunaheshimiana tu kama kawaida. Ila ya kwamba mtu ukiheshimiana na mume wako, wao wanataka ya kwamba kila kitu wanachotaka wao wewe ufanye, ambavyo sivyo.
Kuheshimiana na mume wako vipi? Kwamba wanamuonea wivu mume wako?
Yani kama sasa mwenyekiti alivyosema eti ya kwamba anamkalia mume wake, mume wake hawezi kuongea au hawezi kufanya hivi, ambavyo ni vitu ambavyo haviko.
Kwani kweli unamkalia?
Wala tuko nyumbani kwetu vizuri na familia yetu.
Unamkalia wapi, kichwani?
Sijui, mimi siwezi kujua mambo ya watu jamani.
Au mapenzi yenu ni moto moto ndio maana wanaonea wivu hivi.
Mimi siwezi kujua kabisa, wala sitaki mazungumzo. Kwa sababu wewe mwenyewe umeyaona jinsi yalivyo na nilikuonyesha hapa kwenye picha.
Niliona, lakini eneo lenyewe kumbe la barabarani.
Ndiyo, lakini sio barabarani sana.
Lakini barabarani unalimaje barabarani sasa?
Wala hapo ni sio barabara, hapo ni kwenye eneo langu na nilikuwa naweka mboga zangu kama kawaida tu, kulikuwa hamna shida.
Sasa ushirikiano na majirani ukoje? Labda ule ushirikiano wa mwanzo, ukipata hata shida au jirani akipata shida mnashirikiana?
Tunashirikiana vizuri.
Kwa hili umeridhika, mgogoro Dasi ameutatua vizuri?
Hiyo hamna shida, kwa sababu jinsi Dasi alivyoongea, hapa ni duniani tunapita, si ndio? Kwa vile tunapita, Mungu ataangalia vitu vyangu vilivyokatwa, kama ilifanyika vizuri, hamna shida.
Kwa nini umeona ni sawa kulima barabarani?
Hapa sio barabarani nimelima. Wala.
Mbona mimi naona barabarani?
Sio. Wewe ndio unaona ni barabarani, lakini sio.